Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii nataka nikuletee update hii hapa ambayo hii bwana inatokea ugaibuni, yani inatokea kule pande za kule magharibi, nazungumzia Marekani. Leo bwana nataka tuzungumzie issue nzima ya mabilionea watano, matajiri watano, wasanii matajiri zaidi watano na kudondoshea hii listi. Lakini kitu ambacho kimefanya mpaka tuanze kuzungumzia hii issue ni kutokana na siku ya leo ni kwamba mapema kabisa ni kwamba jarida la Forbes limetangaza au limemtaja rapper KANYE West kama bilionea mpya duniani kwa upande wa wasanii, yani new billionaire in town ni KANYE West. Forbes wameeleza kwamba mtonyo huo wa KANYE West umeingizwa zaidi na mafanikio ya kampuni yake ya mavazi au ya fasheni inayofahamika kwa jina la Yeezy, ambapo kila mtu anafahamu kabisa kwamba KANYE West ana viatu, ana sneakers za Yeezy, ana t-shirt na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ndo kampuni ambayo inamuingizia zaidi pesa KANYE West. So Yeezy ambayo anaimiliki asilimia kubwa ya hisa kwenye kampuni hiyo, ni kwamba Forbes wameeleza kwamba kwa sasa hivi KANYE West anakadiriwa kumiliki kiasi cha mkwanja wa dola bilioni 1.3 ambazo ukizipiga kwa mahesabu ya haraka haraka tu katika pesa za Kitanzania ni zaidi ya trilioni 3. Huo ndo mpunga ambao anamiliki KANYE West sasa hivi kutokana na mafanikio makubwa au mauzo makubwa ambayo yanatokana na kampuni yake ya fashion ambayo ina produce nguo pamoja na sneaker, yani raba, vile viatu vya Yeezy ambavyo kiukweli sasa hivi ni viatu ambavyo vinauzwa sana na ni kwa gharama kubwa. So hicho ndo kitu ambacho kinamuingizia pesa zaidi KANYE West. Pia vile vile ni kwamba nikukuletea sasa listi ya marapa au wasanii watano ambao kwa sasa hivi wanakimbiza kutokana kwa mujibu wa jarida hilo la Forbes, ni pamoja na Russell Simmons ambaye yeye ana dola milioni 340, Dr. Dre yeye akiwa na dola milioni 820. Nadhani mnafahamu kabisa kwamba Dr. Dre bwana alikuwa ni tajiri sana. Hii utajiri wake yeye uliongezeka kutokana na kuuza ile product yake au ile brand ya Beats by Dre. So mwingine ni Diddy, namzungumzia Sean Diddy Combs, na yeye pia ni mfanyabiashara, pia ni rapper mkubwa tu Marekani. Yeye ana dola milioni 855. Na mwingine katika listi hii tukija kwenye namba 2, huyu hapa bwana ni bilionea mwingine tena ambaye yeye anafahamika kwa jina la Jay-Z. Jay-Z yeye ana dola bilioni 1, na alafu namba 1 amewaacha parefu sana kwa takriban kama hivi bilioni 2.2 amemwacha Jay-Z. Huyu si mwingine bali ni KANYE West. So that's what happened, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Hizo ndo latest list ya mabilionea au matajiri zaidi marapa kutokea pande za Marekani. Ni hiyo hapo, watu watano wapo kwa mujibu wa Forbes magazine kwa mwaka huu hapa so far. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi hakikisha unakuwa karibu zaidi na channel yetu hii hapa ya Drama TZ kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya. Mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. That's it. Your boy is out.